Mtazamaji wa OTUMAI TV, tena ni masaa ingine ndani ya kipindi cha Mambo Hubadilika, nikiwa na mwenzangu hapa ndani ya OTUMAI TV, Emmy Rabi. Emmy Rabi, karibu ndani ya studio zetu.
Asante sana, nafurahi sana kufika katika studio Otumai. Nashukuru. Ya, nimekaribia sana sana sana.
Karibu sana Emmy Rabi.
Yes.
Na watazamaji wanapenda kukuona vile vile na kukufuatilia na wanakufahamu kama kuwa mtu ambayo unafanya utafiti na kuangalia mambo yamebadilika wapi. Leo hii tunataka tuzungumze kuhusu watu wengi ama tuanze tuseme watoto wengi ama wasichana wengi na vijana wengi hawapendi kuitwa watoto. Na hata juzi hivi kuna mama alikosana na mtoto wake sababu anamuita mtoto, anataka hataki aitwe mtoto. Wewe vile unafahamu tu msichana, haswa msichana, si ndio? Anapofika tu saa zingine amewekelea tule tumao wenye tunakuwa pale, alafu anaanza kuangalia mama ni kama rika yake, anaanza kuona huyu mama ataniambia nini. So mama hata akimwambia wewe ni mtoto unafaa kunisikiza, hata bila shaka anamjibu ya kwamba mtoto ni nani? Na nione mimi nimekuwa mtoto kweli? Hata hivyo hivyo vijana pia, unapata kijana anapokuwa na besi, nasikia anasema mbuyu vipi, anaanza kutoa ile besi ile, alafu ruvitu tunatoka hapo kidogo kama rule twa mbusi, so hapendi kuitwa mtoto. Ne unahisi ni kwa nini? Na atakapofika mkubwa, si ndio? Atakapofika mzee, ukimwita mzee tena atakataa. Atakapofika mama, ukimuita mama pia tena anakataa.
Hataki.
Sijui wewe huo ukiitwa vile ulivyo, huo unakasirika? Sababu tumesikia wamama wa siku hizi hawapendi kuitwa wamama. Sasa wewe sijui unapenda nikuite nini? Nani? Naweza kuita Mother Emmy, alafu nigonge hapa ndani ya studio, ninaweza kuwa vibaya sana. Sijui wewe unapenda kuitwa nani?
Hapana. Mimi ukiniita mama, mimi nafurahia sana kwa sababu niko katika huo umri wa kuitwa mama.
Mama.
Nina watoto na wamesonga kabisa na hata miaka yangu pia imesonga. Sasa si utaniita mrembo ama slay queen na mimi ni mama.
Okay.
Yeah.
Na ukiitwa Slay Queen bado tu utakubali? Utakasirika?
Slay queen hapana. Niite tu jina langu la heshima kama mama.
Oh, ni vyema tungekuwa na wamama kama wewe, Kenya ingekuwa imesonga mbali. Sasa tuchambue mahali pa watoto. Kwa nini watoto wengi wanapobelea ama wanapofika umri fulani hawapendi kuitwa watoto?
Okay, bila shaka watoto wa siku hizi, unajua mtoto akishafika miaka 9, 10, saa hizi kuna venye watoto wa siku hizi wanaenda mbio sana. Ya, ukipata katoto kamefika miaka 9 hapo miaka 10, kuna venye kifua imeanza kuchomoka. Sasa hapo hautamuita mtoto, eh? Unapata mtoto ni wa miaka 12 lakini ukiangalia kifua, yani maziwa yamejaa, eh? Sasa ukimuita mtoto na wewe maybe ni wewe mama unamuita mtoto, anashangaa unamuita aje mtoto, na kama kifua hako nacho kama chako, mbona unamuita mtoto? Sasa watoto wa siku hizi wako na hiyo, wakiona wamebalee, ndio maana unapata hata watoto wa saa hizi mostly wamejua, yani tuseme inaitwa kuchanuka ama kujua mengi wakiwa watoto wadogo, hata kabla ya kufika miaka 15 mtoto anajua mwanaume ni nini. Si kama zile enzi zetu zenye tulikuwa tuko tu hata tu kujitambua. Wengine hata tulifika miaka 20, 20 something, eh?
Bado.
Lakini wa saa hizi mtoto anafika miaka 15, si mtoto.
Sasa mambo yalibadilikia wapi? Sababu umesema enzi zetu ama enzi zenu ya ungeitwa mtoto mpaka ukuwe mzee ama ukuwe mkubwa, tuseme ukuwe mkubwa hata umaliza shule ufike miaka 20 bado unaitwa mtoto. Unaweza ukatumwa, unaweza ukaongeleshwa na hakuna lolote ungelijua. Hata kama vile umesema KCC ingekuwa imetokea, lakini bado haungeangalia ile, bado ungeheshimu. Na ndio sababu tunaona kitambo mtu yote aliyekuwa mkubwa angekuita mtoto lazima tungekubali, si ndio? Lakini leo lazima mtapelekana kabisa, hata mzazi anapelekana watoto wake sababu ya kuwaita watoto. Sasa unahisi ya kwamba mambo ilibadilikia wapi? Kulikuwa na shida wapi ambapo siku hizi mtoto wa miaka 9, miaka 10, na siku hizi hiyo vitu vyenye umesema vinamea mapema, mapema sana. Sijui ni vitu tunavyokula kisasa.
Ni kama ni vyakula ambavyo tunatumia saa hizi.
Yeah, sababu siku hizi unapata mtu wa miaka 12 vile umesema, Hata inasikitisha sababu kupitia hizo unajikuta bado amezaa mtoto mwingine pia, kwa sababu amejihisi yeye ni mtu mkubwa na ametosha mboga. Vijana wanaume wanasema Ametosha ama ameiva, na kumbe bado mbichi, bado mbichi kulingana na mazingira na kulingana na utaratibu, huyu ni mtoto mdogo, lakini kwa sababu amekataa kuitwa mtoto, basi anafanya mambo yenye watu wakubwa wanafaa kufanya, na ni hatari sana.
Ametosha. Ako sawa. Kabisa.
So unaona mabadiliko ilibadilikia wapi sana mpaka ukakuwa ikatokea hiyo ya kwamba mtu wa miaka 15 ni mama tu, mwanamke tu mzima. Ndio unasikia kuna kijana mmoja aliimba hapo nyuma kidogo, kumbe ni under 18 na vile sijui nini na vile sijui nini nini. Ulisikia hiyo wimbo?
Yeah, nimesikia wimbo.
Yani alifungwa, alipelekwa jela, alafu akaambiwa kwa nini ulipatikana na mtoto wa chini wa miaka 15? Kwa sababu ndio anasema na vile alikuwa anameza maji, sijui ndio vile alikuwa anafanya nini. Sasa sababu ya hiyo hali na alifungwa, na kweli bila shaka ukipatikana na huyo mtoto utafungwa, lakini yeye hataki kuitwa mtoto. Shida iko wapi? Ilibadilikia wapi?
Mi bila shaka naweza sema maybe chakula ambazo tunatumia siku hizi. Unajua watoto wa siku hizi mafuta, mtoto anapaka mkate inaitwa siagi, Blue Band. Mtoto akifika miaka 9, mtoto mwili, wanakula sausages nini. Naweza sema ni chakula ambazo zinatumika. Si kama zile enzi zetu za kitambo, hata kuona hiyo mkate imepakwa siagi, imepakwa Blue Band ilikuwa ni sisi ungepata hata asubuhi unaamka unakunywa chai na ugali, lakini mtoto wa saa hizi haezi kunywa chai na ugali.
Oh, nimeanza kupata sasa.
Ni chakula ambazo tunakula. Alafu tena chakula mingi ambazo tunatumia kwa wakati huu ni chakula ambazo zina sprayiwa madawa. Unapata kwa mfano kama hizi kuku. Ushaiona kuku baada ya miezi 2 ni kuku kubwa kabisa, eh? Kwamba kuna zile madawa zinadungiwa, zinaitwa hizi kuku za grade. Kuku ya grade utapata kwa muda wa kitu kama wiki moja unakaona ni kakifaranga kadogo, lakini baada ya wiki 3 ni kuku kubwa.
Ile boiler hiyo sasa.
Sasa naweza sema ni chakula ambazo tunatumia wakati huu, chakula za GMO. Zile chakula ambazo zina, yani unapata nyanya imewekwa kwenye shamba, baada ya wiki 2-3 Ishakuwa tayari, inatumika.
Imeshakuwa tayari.
Sasa naweza sema ni chakula za GMO ambazo tunatumia sana, ndio unapata watoto wanabalehe mapema, mwili zina
Haraka. Kwa hivyo tuseme kwamba nimekupata vizuri sana. Shida yangu ilikuwa ni kwamba shida ilitoka wapi, lakini umenifahamisha kwamba vyakula vya kisasa vimechangia sana watu kukua wakubwa. So unaweza ona mtu miaka hiyo 10 lakini mwili ni mkubwa kabisa. Kama wewe mama unajikuta mnatoshana na yeye. Sababu alafu sasa hilo linachangia. Anapojitazama na anaona mwili ni mkubwa, anajihisi yeye ametosha mboga.
Kabisa, kabisa.
Alafu anaanza mapema kujua mambo ambayo yanashinda umri wake. Lakini ukweli ni kwamba huyu bado ni mtoto.
Bado ni mtoto.
Sasa upande wa vyakula tufanye nini sasa? Unahisi tufanye nini? Tuwanyime vyakula hivyo ama tufanye nini sasa?
Hatuwezi wanyima chakula, lakini pia tutaangalia zile chakula ambazo tunapea watoto wetu. Kitu kama hizi nimekueleza, kitu kama kuku za gredi. Wacha watoto wetu wale kuku ya kienyeji, eh? Hizi kuku za gredi zenye zinakuwa na wiki 2 ni kuku mkubwa. Zile dawa ambazo zimedungiwa ndani, Alafu upande wa hii kupea watoto maybe Blue Band imepakwa mkate, siagi, eh? Paka kidogo. Usimnyime, lakini weka kidogo, eh? Usimwachilie tu. Yeah, kwa sababu hata hizo nini tuwezi sema si Blue Band ya saizi, mi siwezi sema ni kama ile Blue Band ya katika zile enzi zetu. Kuna vifaa vinaongezwa ndani. Unaona?
Sasa nakupata, lakini hilo ni changamoto. Nataka nikwambie mi siku ya leo hauwezi kontroli upande wa vyakula. Au watoto hiyo vyakula vyote yenye viko kwa sasa, iwe ni gani, hata kama ni ile managu. Vile umesema managu ya sasa si managu ya kitambo.
Si ya kitambo.
Blue Band ya sasa sio Blue Band ya kitambo. Hivyo hivyo tu hata mafuta tunayotumia. Sasa naona hilo ni jambo swala ngumu, lakini hilo liko katika hali ambapo hatuwezi epukana nayo.
Hatuwezi epukana.
Hatuwezi epukana nayo, lakini kile tunaweza saidia tu ni kwamba watoto bado wabaki tu kuwa ni watoto.
Yeah, watoto watabaki kuwa watoto.
Yeah. Hata kama Unajua Ukiwa na pesa, si ndio Amy? Tunaomba tuwe na pesa. Tukiwa na pesa, tunasema sisi wazazi tuwape watoto vyakula chochote chenye wanahitaji. Na ukifuata mtoto aanze kumwambia hiyo Blue Band ni mingi, oh, hiyo kuku usile, alafu hapa ni mjini.
So unajua sisi ndio tunaleta. Sisi ndio tunaleta.
Kupata hiyo Yeah. So sababu tuna pesa. Hata sisi ndio tunaleta, lakini ukienda katika ukiingia pale kwa nyumba, utaona pale kwa fridge kuna hiyo kuku. Sababu hapa mjini hatuwezi pata hiyo kienyeji ambayo unasema. So upande wa vyakula, mimi ninaona hilo ni changamoto kali sana. Lakini kwa upande wa heshima na kwa upande wa akili, lazima mtoto atambue kwamba yeye ni mtoto na anahitaji kukaa kama mtoto na anahitaji kukaa katika mazingira kama mtoto, ili wazazi ama wewe mzazi umwelekeze. Hiyo tu ndio inaweza kuwa suluhisho langu. Lakini tukisema ati wakuwe na miliki kidogo, ati ndio sababu wa nini ndio wasiitwe watoto, wajijua ni watoto, hiyo ni shida sana, sababu unapata siku hizi mtu wa miaka 10 na kitu unaweza fikiria ni mtu wa miaka 30 ama hata 40. Sijui umekutana na hizo. So mimi langu tu ni kusema uwe na mwili mkubwa, uwe na mdogo na mwili mdogo, we bado ni mtoto.
Wewe ni mtoto.
Sijui unahisi aje hivi.
Iko sawa kabisa, although bado hawatakubali, hawatakubali. Hawatakubali. Hasa kwanza watoto wa kike. Unajua at least watoto wa kiume at least kidogo Wanaweza kubali.
wanaweza kubali.
Lakini sasa kwanza wenye wanasumbua sana ni hawa watoto wa kike. Ni wakati nakwambia unapata mtoto amebalehe mapema, mnatoshana. Ha? Yeah, mnatoshana.
Yeah, mpenzi mtazamaji wa Otumai TV, kipindi kikiwa ni Mambo Hubadilika. Hayo ndiyo maoni yetu na hayo ndiyo uchambuzi wetu kuhusu kwa nini watu wasikubali kuitwa vile walivyo ama wasikubali kukubalika vile walivyo. Sasa Amy Rabi, nataka nikuulize kwamba huyu mtoto ni nini hiki anakuwa anatarajia ambapo ukimwita mtoto, habari mtoto, anakataa kabisa. Ni nini kinakuwa kwa akili zake ukifikiria kama wewe mchambuzi wa masuala kama haya?
Okay, kama tuseme kama mtoto wa miaka 12, 13 kwenda mpaka 16 hapo. Ukimwita mtoto mi naona anakasirika kwa sababu anaona watoto ni wale pengine kama miaka 5, 6, 7, 8 hapo. Wenye bado unajua wenye bado wanacheza hizi mchezo za kitoto. Katika zile enzi zetu sisi tungecheza hizo mchezo tukiwa hata watu wakubwa. Lakini kwa saizi mtoto akishafika miaka 10, unapata mchezo imebadilika. Sio tena ile ya koroga udongo. Na huenda pengine watu kama sisi tulikoroga udongo mpaka miaka 14 hata. Tulikuwa bado tunacheza ile mchezo ya kukoroga udongo. Lakini sasa huyu wa miaka 12 kwenda mpaka 16 hapo, ukimuita mtoto, kuna venye yani anaboeka kidogo. Kwa sababu anashindwa, huyu ananiita mtoto kwani anaona mimi nafanya mchezo za kitoto nini?
Mimi ninahisi ya kwamba kuna kitu anataka. Na anaona ukimuita mtoto atapoteza hicho kitu.
Kitu kama gani sasa?
Kwa mfano kama vile umezungumzia ladies, wasichana. Watoto wasichana mara mingi wanapenda washughulikiwe kama wasichana wakubwa. Na nipata nikisema hivyo. So anaona ukimuita mtoto utampotezea ile soko yake, wacha niseme soko. Soko. Sasa anataka akikutana na mwanaume, wacha niseme tu wazi. Akikutana na mwanaume, huyu mwanaume ahisi ya kwamba hako na mtu. Umeona? Ahisi kile chenye huyo mwanaume angempa, apokee tu. Sasa ukikuja umuite mtoto, atatengwa. Na kuna mahali pengine paraha, hataenda kwa hizo raha. Nipata? Kwa mfano kama mwanaume hawezi mpeleka kwenye vyumba pale wanaita lodging, si ndio?
Nimekupata.
Hawezi akampeleka kwenye disco, hawezi akaenda. Lakini akijihisi yeye ni mkubwa, ataingia kila mahali. Ni vile vile tu unaona kitambo wakati wenu, wacha nizungumze wakati wenu. Mwanaume na mtoto mvulana na mtoto msichana. Mtoto msichana wangeongea na mwanaume na msichana na kijana, lazima angeangalia chini. Si ilikuwa hivyo? Ataanza kuchora pale chini. Anaanza kuchora map ile sasa.
Chora map ya Afrika.
Lakini siku hizi anakuangalia kwa uso, anakuambia siku hizi anakuuliza kama hata wewe ni kijana, je, utawezana?
Watoto wa saizi wamechanuka yenyewe kweli. Mtoto miaka 9, 12 anajua boyfriend ni nani, eh?
Sasa
Anajua maana ya boyfriend, Kijana anajua maana ya girlfriend.
Sasa ukimuita mtoto
Hata usishangae, kuna hii watoto wamefanya mtihani ya inaitwa grade la sita. Nimepata watoto, kuna wakati walikuwa wamemaliza mtihani. Wasichana wanapigana. Ile kukaribia tunashindwa, na watoto wanapigana nini? Tulifikiria ni kama ile yetu ya kitambo yenye ulikuwa ati mkifunga shule unaekea mtu kisasi, nitamtandika ndio tutafunga na wewe.
Alafu unasema tutafunga na Ukajua ni ile kumbe.
Tuliposongelea tukajaribu kuuliza ni kwa nini mnapigana nyinyi wasichana wadogo, nyinyi ni marafiki, eh? Cha kushangaza, unajua walisema nini?
Shida iko wapi?
Ati walikuwa wanapigania vijana, eh?
Na ni watoto wa shule la msingi.
Sasa unapata wale vijana nao wanatembea wakisema, aya, kwani walikuwa wanatupigania sisi, eh? Kumaanisha tuko na ni watoto miaka 11, 12.
Sasa hilo linahatarisha sana. Mpenzi mtazamaji, tunazungumza hii haswa wakati huu watoto wamefunga shule. Wanaume, wache niseme wanaume, jihadhari sana na hawa watoto. Licha wakubali kuitwa watoto, lakini jihadhari. Utakutana nayo. Serikali ikikupata haitajua. Na hivyo hivi vile vile tena wewe mtoto msichana, usijiangalie uko na miaka 14, 13, umemaliza ile umesema grade 6. Umemaliza hilo unafikiri ati hivi sasa umeanza maisha, bado. Bado safari ni ndefu. Wanasema tuliza boli, uwanja ni mdogo. Usifikiri umefika. So nafikiri tutakomea tu hapo kwa siku ya leo, kwa hayo ambayo tumeileta kuhusu watu wakubali vile walivyo.
Kabisa.
Ukikubali vile ulivyo, basi utatembea na rika yako na utafanya mambo ambayo inakufaa na utakuwa na maadili mema. Kwenye hii kipindi chenye tumekuletea, Mambo Hubadilika. Sijui una la mwisho la kumwambia mtazamaji kabla tufunge nafasi hiyo?
Watazamaji, mimi nitawaambia kwanza, hasa kwa watoto wetu, mtoto kama bado hujafika miaka 18, wewe bado ni mtoto. Na hata ukifika 18, so long as bado wewe uko shuleni, wewe ni mtoto. Kwa sababu hautaniambia utafanya vitu za utu uzima na uko shuleni, hata kama uko university. Ungali ni mtoto. Maliza shule kwanza. Naweza tu waambia hivyo.
Kwa hivyo hiyo ni usia mzuri kabisa. Nikisema, nikirudia kwa wanaume, afadhali kuchuna matunda ambayo imeiva kuliko matunda mbichi. Maembe mbichi ni kali.
Kabisa.